Kuna hii video ya huyu mtoto ambaye ametengeneza mji wake wa kisasa, akatengeneza na mfumo wa barabara, madaraja, ilikuwa inasambaa mtandaoni. Nataka niseme mimi ni mmoja wapo wa watu wa kwanza kabisa kuiona hii video, kwa sababu pia mimi ni mtu wa mtandaoni sana. Nilivyoiona hii video na yule jamaa alivyokuwa anamhoji, yani kuna kitu kiliingia kwenye nafsi yangu, yani kuna huzuni iliingia kwenye nafsi yangu, na moja kwa moja mimi nilichokuwa ni hasira yangu ilikuwa inakwenda kwenye mfumo wa elimu tulionao. Na huu mfumo wa elimu tulionao nikiri sio Afrika tu, hata yani ni sehemu nyingi sana duniani tunautumia huu mfumo wa elimu. Kilichoniingia kwenye akili yangu ni kwamba huyu mtoto anaweza asifikie ndoto zake za kuja kuwa kama sio mhandisi mkubwa basi fundi mkubwa. Yaani unaweza ukawa kama sio engineer mkubwa basi akawa technician mkubwa. Yaani kuna vitu viwili. Usipofikia level ya engineer ukaishia hata kuwa technician mkubwa, kwa sababu technician yuko chini ya engineer. Kwa sababu engineer ni designer, alafu ndo anakuja fundi ambaye ndo tunaita kwa Kiswahili tunaita fundi, alafu ndo kwa technician ambaye ndo technician, alafu kuna artisan. Kwa sababu kwenye kitu chochote cha kitaaluma, yani tuseme cha kifundi, ninaposema kitu cha kifundi kinaweza kikawa ni ujenzi au hata teknolojia kama hizi za kielektroniki, inaanzia kwenye kwa mainjinia ndio mpaka inakuja au inakufikia wewe unaitumia. Yaani kuna watu watatu wa kufanya tukio la kifundi. Kuna engineer, kuna technician, kuna artisan. Ndio watu ambao wanahusika katika utekelezaji wa kitu chochote cha kifundi. Sasa ukimwangalia huyu kijana tayari ni talented kabisa, kwa sababu kwa maelezo yake ni kwamba yeye huwa anaangalia mafundi wanavyofanya, alafu anakuja anafanya na yeye. This is billion dollar talent. Hii ni talent ya bei ghali kabisa. Sasa mtoto kama huyu ukimuingiza darasani, alafu mwisho wa mwaka ameshindwa kusema labda 7 mara 7 ni 49, ukasema hana akili, ndio tunakuja kwenye mfumo mbovu wa elimu uliotengenezwa na system ya watu ili kupumbaza watu na kutawala watu. Kwa sababu huyu tayari kuna kitu Mungu amemuumbia na inabidi apate mwalimu sahihi wa kumsaidia kwenye kile kitu ambacho tayari Mungu amemuumbia. Sasa huyu mtoto kwenye interview anasema kwamba alifeli darasa la 4, kwa hiyo akarudia. Manake ukirudi kwenye mfumo wa elimu sasa, kwa walimu huyu mtoto hana akili. Ndio tafsiri, yani ndio tafsiri yake. Hata kama mimi ningekuwa mwalimu sasa ningesema hana akili. Na mwalimu wake akimtembelea nyumbani atamuona huyu mtoto akili hana kabisa, anachezea chezea sijui matope, sijui anatengeneza tengeneza mavitu gani. Yaani mwalimu anaweza akaona sasa hichi ndicho kinachokufelisha wewe, na usipoangalia maisha yako yatakuwa magumu sana. Na hayo ndio maneno ambayo walimu wanakuwa wanatuambia. Kwa nini? Kwa sababu akili ya walimu wetu ni kutufundisha sisi tufaulu darasani, tuende tukaajiriwe. Ndiyo akili ya walimu wetu. Kwa sababu mfumo wa riziki, kuna watu wanamiliki riziki, kwa hiyo inabidi uishi kwenye mifumo ya wale wamiliki riziki ili upate riziki. Nataka nitoe mfano brief ya historia yangu kidogo sana. Mimi nilipofika Dar es Salaam, kuna kitu nilikutana nacho cha kwanza na huwa hakitokagi kwenye akili yangu hata siku moja. Siku ya kwanza nafika Dar es Salaam, nilikuta wa China wanatengeneza traffic light za barabarani, hizi taa za kuongozea magari barabarani. Kitu nilichojiuliza katika kichwa changu, hichi kitu nilikuwa nafundishwa form 4, form 6, kwa sababu iko kwenye masuala ya umeme, anafanya mgeni, ni ujinga gani huu? Sitaka nisahau ile picha, the first impression of Dar es Salaam. Nilikata tamaa kabisa ya kusomea masuala ya ambayo nilikuwa nimepanga kusomea katika maisha yangu. Nikasema kama taa za barabarani anatengeneza Mchina, ninapoteza muda wa nini kwenda kujifunza kitu ambacho tayari wageni wameshapewa? Sijui unanielewa? Yaani nilipagawa na ile picha mpaka leo haitokagi kwenye akili yangu. Sasa ninasomea kitu gani wakati tayari wageni wameshakibeba? Mtu atajiuliza, kwa hiyo ulichukua hatua gani? Ilibidi nianze kuisoma dunia, nitaweza kujifix wapi ili maisha yangu yaende? Kwa sababu tayari programu ambazo nilikuwa nawekewa kichwani zisingenisaidia katika maisha. Ndugu zangu, sisi binadamu tulivyo, akili zetu, kumbuka nimeshakwambia hakuna mtu ambaye hana akili. Tunazaliwa tuna akili, kwa sababu akili ni hali ya kuyatawala mazingira ya kupe riziki. Hakuna mtu ambaye hazaliwi hana akili. Ukienda msituni kwa kina Wahadzabe wale, inabidi uwasikilize wao ili uweze kusurvive kule msituni.
Kwa maana yake wana akili ya kuishi msituni. Kwa hiyo hakuna binadamu hana akili. Tunakwenda shuleni kujifunza utamaduni wa dunia. Mimi huwa naishi na watu ambao hawakufanikiwa kwenda shuleni. Yaani hawajui kuandika hata jina lake. Mtu hajui kuandika hata jina lake. Lakini sio kwamba hawana akili. Wale watu wana akili, ila kitu ambacho wanakikosa hawaijui dunia. Tofauti ya mimi na mtu ambaye hajaenda shule ni kwamba mimi naijua dunia, najua sarakasi zote za duniani, najua unafiki wa duniani. Kwa hiyo najua namna ya kujiadjust duniani ili nipate riziki. Mtu ambaye hajaenda shule hajui utamaduni wa dunia, hajui sarakasi za dunia. Kwa hiyo ndio maana ni mwepesi kumuibia riziki yake ambaye ameitafuta kwa jasho. Hiyo ndio tofauti ya mtu ambaye ameenda shule na mtu ambaye hajaenda shule. Yaani mtu ambaye hajaenda shule riziki anajua kuitafuta, lakini kuibiwa riziki yake ni rahisi. Na huo ndio mchezo unaofanywaga na watu ambao wameenda shule. Asilimia kubwa ya watu walioenda shule ndio wanawaibia hawa wanyonge wasiojua dunia inaelekea wapi. Kwa hiyo niendelee na story yangu kidogo. Baada ya kuona kile kitendo cha yule Mchina anatengeneza ile barabara nani traffic light, I was traumatized. Ndio maana hii picha haitokagi kwenye kichwa changu. Ikabidi sasa nianze kuisukutua akili. Maisha ni nini? Kuna kitu kilinileta Dar es Salaam, nitakuja kuambia watu siku moja historia yangu. Ni kitu gani kilinileta Dar es Salaam na je, nimefanikiwa? Niko katika stage ya kufanikiwa kilichonileta Dar es Salaam. Na kilichonileta Dar es Salaam sijawahi kutoka kwenye lengo lake. Yaani idea iliyonileta Dar es Salaam nimeiishi kwa zaidi ya miaka 10 na namshukuru Mungu naelekea kwenda kuishi. Na nikija kuwapa hii historia yangu ya kilichonileta Dar es Salaam, kuna watu inabidi wahusike ili kuconfirm kweli huyu mtu aliwahi kunifuata, na ni watu wakubwa, very prominent people, watu wakubwa kabisa niliwafata, lakini mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini nimshukuru Mungu sasa kilichonileta Dar es Salaam naelekea kukiishi. Sasa katika kupambana ili kupata riziki ya kila siku, kuna rafiki yangu nilikutana naye akaniambia, Ima, twende DIT chuoni tukajifunze kitu fulani. Nikamwambia nenda, mimi siendi. Yule rafiki yangu alienda DIT, alienda kusomea masuala ya engineering fupi. Alisoma kwa miezi 6, akapata ujanja fulani, akarudi nao mtaani na umemsaidia kwa kiasi fulani, japokuwa sio sana. Lakini bado sikujuta kusema kwamba da, ningeenda na rafiki yangu DIT na mimi ningekuwa mjanja kama yeye, tungekuwa tuna no, bado niliona kwamba bado ata struggle sana, kwa sababu nilichokiona ni kwamba bado rafiki yangu hajaujua upepo wa dunia kama mimi nilivyo, kwa namna mimi nilivyouona upepo wa dunia. Kwa sababu ndugu zangu, ni lazima uijue dunia inakoelekea na wewe ujiadjust namna ya kuishi katika hii dunia, kwa sababu huku duniani dunia imeshakuwa kama msituni. Unajua msituni wanyama wanawindana, yaani simba anamwinda swala ndio riziki yake. Yaani dunia imeshakuwa kama Serengeti, yani tunawindana windana binadamu. Kama hujafanya hiyo research kafanya. Yaani matatizo ya mwenzako ndio riziki yako, ndio dunia tunayoishi. Kuna mtu anaitwa daktari amekaa ofisini anasubiri watu waumwe. Watu wasipoumwa hapati riziki. Kuna mtu anaitwa mwanasheria naye anasubiri mambo yavurugike huko apate riziki. Kuna mtu anaitwa sijui fundi magari, sijui fundi simu. Wote hao wanamuombea mtu apate matatizo wapate riziki. Ndio dunia tunayoishi. Kwa hiyo ni lazima ujifunze utamaduni wa dunia ili uweze kuishi katika hii dunia ambayo ni ya kishetani kweli kweli. Sasa dogo kama huyu kwenye mfumo huu wa kishetani wa elimu ni rahisi kupotea, lakini tukiwa kwenye mfumo wa elimu ulio halisi, kwa sababu mfumo wa elimu ulio halisi ni ule wa mababu zetu. Mimi nakiri lazima tutarudi kule kwa mababu zetu tu, kwamba mtu akizaliwa na talent fulani ana channel kwenye ile talent. Hayo mambo yameanzia kwa babu zetu, kwa sababu elimu ya babu zetu ilikuwa ni direct education. Umezaliwa unajua hichi, unafundishwa humo humo. Kwa hiyo huyu dogo sio wa kusaidiwa, huyu dogo ni anatakiwa aingizwe kwenye mfumo halisi wa kukitunza kipaji chake. Nimeweza kusikia na watu nitamsaidia. Duniani hatusaidiani, duniani tunagawana riziki. Huyu ukimpeleka katika mafunzo halisi, kesho anakuja kuwa msaada kwa jamii. Duniani tunagawana vitu, hakuna kusaidiana. Neno kusaidiana ni la kishetani, mpaka kwa makanisani mnadanganyana. Kama mchungaji akiniambia eti sijui kusaidiana kwa swala la riziki, duniani hatusaidiani riziki, tunagawana riziki. Nani anakufa anaenda na riziki? Kwa hiyo huyu kijana sio wa kusaidiwa, huyu ni wa kupelekwa katika mfumo sahihi, akuze taaluma yake. Huyu ana taaluma tayari. Narudia tena, hatuendi shuleni kwa sababu hatuna akili. Hapana, tunakwenda shuleni tujifunze utamaduni wa dunia.
Na niwakumbushe ndugu zangu wale ambao mnatafuta elimu, mwisho wa elimu ni pale mtu unapokufa. Mimi ndicho nilichoapia nafsi yangu, mimi bado nasoma. Mwisho wa kusoma ni pale mtu unapolala kaburini. Kuna ushauri ambao Diva alikuwa anampa Dogo Paten baada ya zile sarakasi za zilizotokea mjini FM. Diva anamwambia Dogo Paten, Dogo, rudi shuleni mdogo wangu. Diva yuko programmed na ametoka huko chuoni na zile program zake bado ndizo zinazomuendesha. Unajua asilimia kubwa ya wasomi kama mtu kama Diva, hata daktari, walimu, wote maprofesa wana program zimewekwa kwenye akili zao, alafu pia huwa hawazi update. Unajua watu wanaotumia smartphone wanajua kuna saa unatumia program fulani, alafu inakuja notification, unatakiwa uupdate hiyo program yako ili uitumie vizuri. Sasa hasara ya wasomi wengi huwa software zao hawazifanyii update, hawazi update. Yaani hizo program zao huko kichwani huwa hawazifanyii update. Unamwambia Dogo Paten arudi shuleni kusoma, badala ya kumwambia Dogo Paten kwamba sasa hivi umeshapata njia ya kukupatia riziki, usisahau kujiendeleza kielimu wakati pia unatafuta na elimu ya hicho kipaji chako. Yaani Dogo Paten anachotakiwa ni kwamba anatafuta elimu ya hiyo taaluma yake, yani mziki wake, na pia aendelee kutafuta maarifa mengine ya duniani yatakayomsaidia kuishi katika hii dunia yenye sarakasi nyingi za kishetani. Huo ndio ushauri ambao angetakiwa Diva amwambie Dogo Paten. Mdogo wangu, hii dunia inabidi uwe una update hizo software zako huko kichwani mara kwa mara. Lakini mwambie ati rudi shuleni. Rudi shuleni kufanya nini? Yaani arudi shuleni akasome ili ajiriwe kama wewe. Ndugu zangu, hawa watu wanaoitwa wasomi wakiwa wanakushauri. Hey. Yaani bosi wako wewe hajui chochote, lakini kaajiri wangapi wasomi ili wamuendeshe maisha yake. Alafu kama Dogo Paten lengo lake ni kuwa kama bosi wako, arudi tena akasome ma physics, ma bookkeeping, ma HGK awe kama wewe. Ndugu zangu, mwisho wa elimu ni kufa. Kila binadamu akishazaliwa yuko subject kujifunza. Yaani ni lazima awe anasoma every single day. Kusoma sio kwenda kwenye jengo ambalo lina ubao mbeleni au lina screen ya kuelekeza jambo sijui la ndugu zangu, kwa mfano huwa natengeneza video na wapostia. Post, editing zote nafanya mwenyewe. Unajua editing skill nimejifunza huku huku kwenye my YouTube. Sikwenda chuo cha aina yoyote. Sio editing skill tu. Kompyuta yenyewe mimi sijawahi kwenda chuo cha kompyuta. Nimejifunza huku huku online. Kujifunza sio mpaka uende kwenye sehemu pameandikwa sijui college, sijui shule, sijui university. No. Ukishanuia kujifunza jambo fulani, elimu ya sasa ni mimi naonaga ni sawa na bure, ni muda wako tu. Yaani kwangu mimi dunia hapa ilipofika, dunia inarudi kwa mababu zetu vizuri tu. Tena imekuwa nyepesi sana kwa sababu dunia ni ndogo kuliko hata kijiji. Kijiji ni kikubwa. Yaani ukiwa ndani kwako una connected na internet na kifaa chako, dunia nzima unayo. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu chochote ukiwa ndani kwako kama unajitoa muda na utulivu basi. Lakini kumwambia mtu eti rudi shuleni, yani arudi kwenda abebe madaftari, makompyuta, manini, aende tena darasani, akae anamwangalia mtu anamuelekeza, hiyo inakufa. Huyo mtu anayetaka kuelekeza jambo anaweza akakuelekeza yuko nyumbani kwake na mke wake na watoto wake, na wewe uko kwako na familia yako, anakuelekeza. Hiyo ndio dunia ambayo tunaiishi sasa hivi. Kwa hiyo tusidanganyane eti rudi shuleni au rudi chuoni, sijui rudi. No, hii ni dunia ya unamuona, ushamuona ng'ombe. Ng'ombe anakula huku anajisaidia. Ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Unafanya kazi huku unasoma pia. Ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Kwa sababu dunia ishakuwa ya kishetani. Wanaomiliki dunia hawataki kuiachia. Kazi yao wanataka wapumbaze watu ili waendelee kuwatawala watu. Kwa hiyo ushauri wa Diva ni useless na ni very stupid. Dogo Paten ni kuambia kwamba aende aongeze maarifa ya kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu dunia ni iko broken piece of shit. Ongeza elimu ya kipaji chako, kwa sababu kipaji bila elimu kinakuaga kinakufa. Pia jifunze namna dunia inavyo roll, kwa sababu tunachojifunza shuleni ni utamaduni wa dunia, hakuna kingine. Elimu ya kupata riziki Mungu amekufungia mapema tu, ameshakuumbia kabisa. Kama huyo dogo unavyoona ameona tu watu wanavyofanya na yeye kaja kufanya. It's a big skill. Kwa hiyo hapo ni manake aongezewe sasa hiyo talent yake. Hakuna mtu ambaye anazaliwa hana akili. Kwa hiyo ukiona mwalimu anakuambia huna akili, yeye ndo hana akili. Profesa akikwambia huna akili, yeye profesa ndo hana akili. Ameshindwa kutambua talent yako wewe na akakuswitch kwenye talent yako wewe. Elimu haina mwisho, tunajifunza kila kitu. Usije ukapewa ushauri na mijitu iliyo graduate huko inatumwa hapo nakwambia eti rudi shuleni. No, Kusoma ni every single minute. Mimi hata nikiwa Instagram na scroll najifunza, nikiwa TikTok na scroll najifunza, nikiwa YouTube najifunza, nikiwa kwenye, yani everything ni kujifunza sasa hivi. Uhitaji kutembea na mavitabu, uhitaji ukiwa na connected to the internet, dunia unayo, unajifunza. Ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Wazazi, jitahidini kujua talenti za watoto wenu na mkawasaidia kwenye hizo talenti zao. Hatumaanishi watoke shuleni, hapana. Kuna muda wa kutoka shuleni na kuanza kumaterialize talenti yako duniani. Dunia inakwenda kasi sana. Hii sio dunia ya kupiga hodi kwenye ofisi ya mtu na degree ukapata riziki. Hiyo dunia haipo. Unatakiwa upate degree yako, uigeuze degree yako ikupe riziki. Dogo alikuwa ametengeneza madaraja na mabarabara, yule anatakiwa apelekewe kwenye msingi sahihi wa kukuza kipaji chake. Sio kwamba hana akili. Hata kama hajui kufanya 5 mara 7 bado ana akili kwa ubunifu aliofanya. Na hizi elimu zilikuwepo kwenye hizi technical schools, sijui technical college mnaita. Lakini walimwengu kazi yao ni kuua talent kama hizi, kutengeneza kizazi cha mazombi ili kitawalike. Alafu sasa wao wanapita katika nchi mbalimbali, wanaokota vile vikrim, kwambia tutakusaidia utasoma mpaka Marekani. Hii sentence iliambiwa nikiwa form 1, kujua maana yake. Watu wamekuja sijui kutoka sayari gani, kwambia ukifaulu masomo ya sayansi tutakulipia ada mpaka Marekani. Mimi sikuelewa maana yake. Baadaye Marekani mmoja ndo akaniambia kwamba kwao kizazi chao chote ni mazombi, kazi yao ni kulipia, kutoa hela kwenye taasisi zao mbalimbali, kupita duniani, kuokota vipaji, kupeleka kwa Marekani. You see, ndivyo dunia inavyoendeshwa. Sasa Marekani kuna wasomi, Marekani. Wasomi wote wa Marekani sio wazaliwa, wametoka sehemu mbalimbali, wamepelekwa pale. Wajanja kama Wachina wakishasoma wanarudi nyumbani kwao, wanakwenda kujenga nchi zao. Ni Afrika inanasa pale pale. Tanzania hakuna mtu ambaye hana akili. Kila mtu Mungu kamuumba na akili. Tunachokifuata shuleni ni kujifunza utamaduni wa dunia na namna ya kujiadjust katika hii dunia ya kishetani tupate riziki. Ukishatambua njia yako ya kupata riziki ni ipi, usiache hiyo njia, isimamie kwa nguvu, huku ukiongeza maarifa ya hiyo, kuijua hiyo njia, muziki, engineering, wherever. Hayo mambo mengine utakuwa unayajifunza on the go. Ushajigundua wewe muziki ndio riziki yako, pambana ijue, ipate elimu yote ya muziki. Hizo elimu nyingine utakuwa unajifunza taratibu taratibu, mambo ya sheria, mambo ya nini. Utakwenda kwa watu wenye wanajua sheria, watakuelekeza. Usipoteze tena muda wa kuwa Tanzania One. Tanzania One ni stress, utakuja kuishia kula madawa kulevya. Elimikeni msio wasomi.